Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba. Kawaida tunaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Katika makala ya leo tunaangalia jinsi ajali za vyombo vya usafiri, pikipiki maarufu kama bodaboda, zinavyogharimu maisha na kujeruhi idadi kubwa ya watu kila mwaka.
Mwaka huu majeruhi ni 1532. Hata kwa upande wa vifo kutoka mwaka jana 646 mpaka 599 kama ambavyo umeona.
Licha ya jitihada zinazoendelea kufanywa kuepusha ajali na kuokoa maisha, lakini bodaboda bado ni tishio kubwa.
Wanaweka ile inayopiga kelele. Sasa unakuta hawezi kuendesha polepole, lazima anakimbiza ili asikie huu mlio unaliaje. Asilimia kubwa unakuta akiwa anavuta mafuta anaangalia nyuma, baadaye kuja kuangalia mbele gari imeshafunga breki, anaingia kwa nyuma.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga atasikika pia kupitia makala hii ya Haba na Haba ambayo leo inajadili endapo mamlaka zinawajibika ipasavyo kudhibiti ajali za pikipiki maarufu kama bodaboda. Mimi ni Yusuf Mazimu.
Karibu sana msikilizaji, mimi ni Merigoret Richard na kushiriki nasi wewe hapo unaweza kututumia ujumbe wako kupitia 0785 236938 kwa kuwa hatuja kuacha nyuma, na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Na kukuweka sawa msikilizaji, neno bodaboda utakapolisikia kwa muktadha wa makala ya leo linamaanisha usafiri wa pikipiki ambao unatumika sana katika maeneo mengi nchini Tanzania, ingawa ilianza kupata umaarufu zaidi nchini Uganda kabla kuenea kwingineko Afrika Mashariki.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi nchini Tanzania, katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka Agosti 2016, jumla ya ajali 1809 za pikipiki zimetokea na kusababisha vifo vya watu 599 na kujeruhi wengine 1632.
Takwimu hizi zinajumuisha idadi ya pikipiki 2263 zilizohusika katika ajali hizo. Lakini chanzo hasa cha ajali hizi ni nini? Tupate maelezo kutoka kwa Leonard Sempoli, yeye ni mtaalamu wa usalama barabarani kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji nchini Tanzania, NIT.
Ajali hizi chanzo chake kikubwa ni kwamba watu kutokuwa na elimu kuhusiana na hivi vyombo vya moto wanavyovitumia. Kwa hiyo elimu ndio kitu kinachotakiwa kisisitizwe, na sio kusisitizwa tu, wafanye kama jinsi elimu inavyotaka, inavyowaelekeza.
Unapozungumzia elimu, ni elimu ipi hasa unamaanisha?
Wanatakiwa waelewe alama za usalama barabarani, wajue sheria zinazoongoza hivi vyombo vya moto barabarani, wajue namna ya vifaa vya kuvaa. Pikipiki inahitaji uvae nguo za usalama kama helmeti, uvae gloves na vifaa vingine vyote ambavyo vinahusiana na swala zima wakati unaendesha pikipiki. Kuna mahali unakuta hizi bodaboda wanatakiwa wasimame, hawasimami. Wakati mahali pa kupunguza mwendo hawapunguzi mwendo. Mahali haparuhusiwi ku overtake wana overtake. Na vyanzo vingi vya hizi ajali ni uzembe wa kibinadamu. Tunavyotoa elimu, kitu cha kwanza huruhusiwi kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa. Lakini sasa hivi vijana wengi wanaoendesha hizi bodaboda wanachanganya viroba ambayo ni pombe pamoja na maji wanakunywa. Unakuta kwa hiyo wanaendesha, maamuzi yao barabarani yanakuwa sio.
Ni maelezo ya Leonard Sempoli kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Arusha ni miongoni mwa miji ambayo vyombo hivyo vinatumika kwa wingi, ingawa baadhi yao wanaita toyo. Huko baadhi ya madereva wa bodaboda wamezungumza na mwandishi wetu Humphrey Mgonja kuangalia wajibu wao katika kuepusha ajali.
Labda tuanze kujitambulisha, jina nani?
Saleh Ali Walele, mwenyekiti wa kikundi hichi.
Sawa. Nani jina?
Ali Athmani.
Ali Athmani. Jina nani?
Mimi naitwa Elfa Sanoisi Lojiloji Laiza Letanyao Setabole Ngwele Meksambu Alogamandale Mituye Kilendaba.
Hey, asante sana. Nianze na mwenyekiti. Kwanza kabisa tuanze kujadiliana nini chanzo cha ongezeko la ajali hizi za pikipiki.
Tunastahili lawama hizi kwa sababu kuna watu baadhi ambao wanafanya sisi tulaumiwe. Unaweza ukakuta mwenzetu naye anaendesha vibaya, yuko barabarani, unakuta sasa hivi kuna hizi exhaust wanatumia, wanaweka ile inayopiga kelele. Sasa unakuta hawezi kuendesha polepole, lazima anakimbiza ili asikie huu mlio unaliaje. Asilimia kubwa unakuta akiwa anavuta mafuta anaangalia nyuma ili asikilizie, baadaye kuja kuangalia mbele gari imeshafunga breki, anaingia kwa nyuma. Tuwezi kusema sisi tuko sahihi zaidi.
Wako ambao ni makosa pia.
Ndio wako, alafu kuna wengine wanaheshimu kazi zao, kama unavyokuta bodaboda anaamka asubuhi ajipatie riziki kidogo, kwa anakuwa makini ili asipate madhara yote barabarani.
Na wengi wao ni wakata plastiki viroba.
Nije kulia kwangu hapa,
Unaweza ukakuta madereva bodaboda wengine ni wabaya, wengine ni wazuri, au dereva haisi ni wazuri, wengine wabaya. Ni kuwekana tu sawa kwamba dereva bodaboda waheshimu madereva wa gari na madereva wa gari waheshimu madereva bodaboda, kwa sababu vyote ni usafiri na wote tunatafuta riziki pia.
nini kifanyike kuondoa ajali hizi? Ni mwenyekiti.
Labda kwa maoni yangu mi kama mwenyekiti, mi ningemshauri RTO ajitahidi kutuweka katika semina, tukae pamoja, specialist basi aweke mafunzo maalum kwa ajili ya watu wote. Hata madereva haisi wengine pia hawana mafunzo yoyote, sababu leo wenyewe wamenichomekea.
Mazungumzo ya mwandishi wetu Humphrey Mgonja na waendesha bodaboda wa jiji la Arusha.
Yusuf, pamoja na mitazamo hiyo tuliyoisikia kutoka kwa waendesha bodaboda hawa Arusha, hebu tuangalie katika jiji la Dar es Salaam ambako niliangazia maisha ya kila siku barabarani yanayohusisha baadhi ya waendesha bodaboda pamoja na abiria. Katika eneo la Ubungo Mataa jijini Dar es Salaam, hili ni eneo maarufu sana, na asubuhi hii ni miongoni mwa nyakati ambazo zina shughuli nyingi sana, na miongoni mwa watu ambao wako katika shughuli hizi ni madereva bodaboda, wako katika harakati za kukusanya abiria, lakini abiria wako katika harakati za kwenda kazini. Nizungumza na baadhi yao. Mambo?
Ah, poa tu.
Kwa nini unaendesha bodaboda bila kuvaa kofia ngumu?
Ah, ujue kuna wakati mwingine unakuta sasa unaweza ukawa unatimiza sheria lakini polisi unakuta sasa wanakukamata hata kama umevaa elementi, lakini anakutafutia kisa tu mradi tu akuchukue hela yako.
Ndio hiyo inakusababisha usifuate sheria?
Ah, unakata tamaa kwa sababu unafuata sheria alafu baadaye anakutafuta tena kwenye kitu kingine kilichojificha ambacho wewe hukijui sasa.
Kama kitu gani?
Mfano anakuambia umevaa kofia mbili, nini na nini, kila kitu umekamilika. Lakini anakuambia kwa nini umevaa sendo?
Imeshawahi kutokea hivyo?
Aisha nitokee hata Zala hata Matao Ubungo hapa.
Mnalalamikiwa sana kuwa mnaendesha bila kufuata sheria.
Kuna upande mwingine abiria ndo wanachangia sisi kwamba tuendeshe kwa rafu.
Kwa nini?
Ana haraka sehemu ndio maana akachukua pikipiki. Kwa hiyo anakuambia oh, niwaishe mimi na dakika 5 tu. Sasa unakuta sasa na wewe unayeuka kama mwenda wazimu. Unaamsha chombo kwa spidi zote unavyojua wewe, mradi tu umridhishe abiria wako.
Mambo?
Mimi sipo kwenye bodaboda.
Wewe ni abiria.
Naam.
Unatumia vigezo gani wakati unataka kukodisha bodaboda? Kuwa mkweli.
Mimi naingiaga tu kwenye bodaboda, mimi sitakagi mambo mengi mimi. Mimi naingia kama hivi natembea.
Hauangalii kwamba huyu umemzoea, unamfahamu.
Ndio mazoea, namzoea huyu ndo na huyu naenda naye.
Kwa hiyo una bodaboda yako ambaye kila siku ndo unamchukua huyo, wewe unabadilisha.
Inatokea kubadilisha kwa sababu si wako wengi unawajua.
Unapopanda bodaboda huwa unafuata masharti gani?
Mimi sina masharti, mimi napanda tu.
Hauvai helmet.
Sijavaa helmet. Na sipendi kuvaa helmet, manake helmet zenyewe ndio hivyo, inabidi utembee na yako sasa kama unataka kuvaa helmet nzuri.
Kwa nini?
Ndio hivyo kwa ajili ya uchafu.
Aha, kwa hiyo inapotokea ajali huwa unajikinga vipi?
Inapotokea ajali mipango ya Mungu sasa hiyo tena. Hiyo mambo ya Mungu.
Niko na dereva wako hapa wa bodaboda. Unaitwa nani?
Naitwa Zingzang.
Zingzang, mbona hujavaa kofia ngumu?
Ah, kofia siwezi kuvaa kwa sababu hata nikivaa kofia nakamatwa. Sasa ya kazi gani kofia?
Huoni kama unavunja sheria kwa kutokovaa kofia ngumu?
Sivunji sheria, ila askari ndo wanavunja sheria kwa sababu elementi ninayo, leseni ninayo, nakamatwa na ninaandikiwa faini kama kawaida. Sasa ina maana gani ya kuvaa elementi?
Mnalalamikiwa sana kwa kuwa mnaendesha vibaya sana barabarani, haufuati taa, unavuka tu barabara, yani kwa nini?
Ah, tunavuka barabara kwa sababu ya usumbufu wa askari, ndio maana tunakuwa sio waangalizi barabarani. Tukifika kwenye matando askari wanapokamata, sasa tufanye nini? Ndio hivyo tunavuka, magari yanapita, tuna force force kuvuka, mwisho wa time ndo kama vile ajali na kila kitu.
Ni mwenzangu Mary Goretti Richard na taarifa yake hiyo fupi kuangazia maisha barabarani kwa baadhi ya waendesha bodaboda, ambapo matokeo ya kilichoonekana katika taarifa hiyo ni ajali kutokea.
Na ajali hizo zinazohusisha usafiri huo zimekuwa na athari kubwa kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mwenzangu Yusuf Mazimu ametuandalia taarifa ifuatayo kupata taswira kwa upana zaidi.
Moja kati ya barabara zilizo na pilika pilika nyingi za watumiaji na waendeshaji wa bodaboda ni barabara ya Morogoro kuja Dar es Salaam. Nimesimama kando ya barabara hii eneo la Shekilango, nasubiri bodaboda hapa kuelekea katika taasisi ya mifupa ya Moi. Nimefika sasa katika hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Muhimbili na niko hapa kwenye taasisi ya mifupa ya Moi na naingia katika Moja ya wodi ambayo umelazwa majeruhi wa ajali mbalimbali zikiwemo za bodaboda, na nikiangalia sura za wengi ambao wamelazwa hapa, uchangamfu hakuna hapa.
Nimevunjika mfupa wa kiuno.
Inakuumiza lakini kwa tukio lilotokea.
Yeye inaniumiza sana, inanigharimu kwa sababu yani ni kesi kwangu, maisha kwangu yanakuwa magumu sana.
Hiyo ni sauti ya Abdul Fadhili ambaye amelazwa hapa kwa zaidi ya mwezi mmoja kama tulivyomsikia. Lakini pembeni yake hapa kitanda cha pili yuko Rashidi Bakali, yeye ametoka Songea kuja Dar es Salaam kupata tiba.
Tatizo nilipata ajali hiyo nilipatia Mbeya, ilikuwa ya bodaboda, yani nilipanda bodaboda nikagongana na bajaji. Kwa hiyo kule nikafanyia operation ya Mbeya kwanza, nikawekwa chuma, nikarudi Songea ambako ndo makazi nakokaa. Baadaye mguu kaendelea kusumbua sana, ndo hali iliyonipelekea mpaka leo niko hapa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Na hii ni operation yangu kama ya 5.
Ni kwa zaidi ya miezi 10 anahangaika kuuguza jeraha la mguu wake, lakini bado ana matumaini.
Namshukuru Mungu mpaka nilipofikia hapa, matumaini hapo, kwa sababu mguu tu ulikuwa mfupa ulikuwa na jipu la mfupa kwa ameshakuangua, iko fresh.
Na kwa siku tumia shilingi ngapi kujitibu kwa mfano, kwa kukisia?
Da, kwa kisia kwa mfano mimi hapa kwa Dar, sina ndugu, sio? Niko mimi, mama na kaka. Tunakaa Mtongani, kwa hiyo nakodi taxi kila siku mpaka kuja huku. Kwa hiyo mwenyewe utashumu tu gharama yake ni shilingi ngapi ya taxi kuja mpaka huku na kurudi, kwa hiyo ni kila siku.
Kwa hiyo umelazwa, lakini wao wanakuja kuangalia kila siku.
Yaani kila siku wanakuja kuanzia asubuhi, wanakuwa na mimi mpaka saa 12 ile, wao wanarudi. Kwa hiyo wanarudi na taxi, wanakuja na taxi.
Dr. Kennedy Nchimbi ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa na mkuu wa idara ya mifupa ya taasisi hii ya MOI hapa Muhimbili, anasema ajali za bodaboda na athari zake ni mzigo mkubwa kwao.
Kwa kweli ni mzigo kwa hospitali, ni mzigo kwa maana kwamba sasa tunazidiwa, majeruhi wanakuwa ni wengi na vifaa havijaongezeka. Karibu wote wanaokuja kupata ajali za bodaboda wengi wanahitaji upasuaji. Lakini sasa itategemea huyu mtu anafanya upasuaji anawekewa nini mwilini. Kwa mfano unawekewa antena inaweza kafika 250,000, wanawekewa chuma cha ndani inaweza kafika mpaka 300,000. Kwa hiyo gharama zinatofautiana. Kuna mtu mwingine anaweza kafanyia operation 3. Sasa upasuaji ni gharama.
Hata hivyo, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Mohamed Mpinga anasema majeruhi wanapungua katika hospitali nyingi nchini.
Tunapozungumzia hasa mahospitalini, utaona kwamba majeruhi ni wengi, lakini kwa miezi hii 8 kwa mwaka jana, mwaka huu 2016, utaona kwamba kutoka mwaka 2016 ambapo kulikuwa kuna majeruhi 1655, mwaka huu majeruhi ni 1532. Kwa hiyo kuna upungufu kidogo hapa. Hata kwa upande wa vifo kutoka mwaka jana 646 mpaka 599 bado ni upungufu mkubwa kama ambavyo umeona.
Ukiacha idadi hiyo ya vifo na majeruhi, kama tulivyomsikia Kamanda Mpinga, kushindwa kuendelea na shughuli za uzalishaji kwa majeruhi wengi wanaolazwa na kuuguza majeraha yao, athari zake pia zinawagusa wategemezi wao.
Yusuf, upo mfano halisi hapa kutoka katika familia ya Mama Judy ambaye kwa miezi kadhaa sasa mumewe yuko India akitibiwa majeraha yaliyotokana na ajali ya pikipiki maarufu kama bodaboda. Yeye anasema tangu mumewe apate ajali hiyo maisha yamekuwa magumu sana katika familia hiyo.
Tulikuwa tuna mambo mengi sana ya kufanya sana kimaisha juu ya watoto, lakini sasa tatizo lilivyoingia ndani ya familia, kwa upande ilikuwa ni ngumu kuyafanya yale, maana sasa si kwanza yeye ndo kichwa baba, na ukiangalia sisi tulikuwa tunaishi kwenye nyumba za kupangisha. Kuna nyumba ambazo hata ilitokeaga tumeishi mpaka notisi tulikuwa tunapewa tunashindwa kuzilipa. Muda umeenda na ukaenda kweli, na hali ndivyo ikawa zidi kuwa mbaya, hali ni ngumu, mambo yani yalivurugika, ilikataki, yani sijui nisemeje, kila kitu kilikataa. Tuelekee wapi? Hatuna.
Unaendelea kuisikiliza makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja yetu leo, mamlaka zinawajibika ipasavyo kudhibiti ajali za pikipiki maarufu kama bodaboda? Swali hili pia tumeliweka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambako mwenzetu Halima Kasim anatusomea ujumbe wako.
Ujumbe wa kwanza unatoka kwake Kawawa Edward wa Basutu, Ziwa Manyara. Anasema madereva bodaboda inabidi kuchukua tahadhari, si mpaka kila kitu kusimamia. Pia jeshi la usalama barabarani litoa elimu ya kutosha. Musa Zuberi Kabumae wa Chanika, Dar es Salaam anasema ukweli, polisi wa usalama barabarani wanatimiza wajibu wao kwa kuwapa madereva wa bodaboda sheria na taratibu walizowekewa. Tatizo ni wao madereva wenyewe.
Philbert Jonathan Kienshambi wa Nshamba, mamlaka zinajitahidi kutoa elimu kuhusu usalama barabarani, ila wanaotumia vyombo vya moto ndo hawazingatii utaratibu na sheria pamoja na mafunzo yanayopewa mara kwa mara. Ujumbe wa Frenki Ochumba wa Burungu Majita, Mara, anasema ndio mamlaka zinawajibika, tatizo bodaboda wenyewe ndio hawafuati sheria. Pius Dankala wa Dodoma nchini Tanzania anasema jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wametimiza wajibu wao ipasavyo. Tatizo lipo kwa madereva wenyewe. Ajali zitapungua endapo tu madereva wa bodaboda watakuwa makini. Ujumbe wa mwisho kutoka kwake Side Musa wa Nzega, Tabora, Tanzania, anasema mamlaka inajikita sana kudhibiti ajali za pikipiki, ila watumiaji hawana weledi wowote wa kumiliki vyombo hivyo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, pamoja na bodaboda kutajwa kuwa chanzo cha ajali za barabarani, lakini zimewakomboa watu wenye kipato cha chini na kutumia usafiri huo kujijenga kiuchumi. Lakini pia chanzo cha ujira kwa vijana walio wengi wasio na ajira, wakiwemo wanawake. Taarifa hii ya mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza ina maelezo zaidi.
Nipo katika kituo cha bodaboda cha Seketule hapa jijini Mwanza. Hapa ndipo Bi Maria Gabrieli anafanya kazi zake za kila siku za kumwingizia kipato. Yuko hapa takriban miaka 5 sasa akiendesha bodaboda.
Unaweza ukapata 25, unaweza ukapata 30, unaweza ukapata 20 au 15. Haina kiwango kile kwamba leo nimepata shilingi ngapi wala nini, inategemeana na hali yenyewe inapokwenda.
Toka umeanza kufanya kazi hii una mafanikio gani?
Kimaendeleo nimenunua uwanja, ndio mengine sasa najiandaa nifanyaje nijenge. Na mimi nina familia, ndio hivyo. Mimi ndio baba ndio mama. Mimi mume wangu tumeachana 2009. Nina watoto 4 na nina mdogo wangu na mfanyakazi na mimi mwenyewe. Familia ya watu 7. Hiyo ndio naotunza ambayo inanitegemea mimi kama mimi.
Kama usingeweza kuwa dereva wa bodaboda, ungefanya kazi gani nyingine?
Ningefanya mambo ya gari, udereva wa magari. Kwa hiyo nikipata mdhamini kwamba ingia kwenye hata kampuni naingia, ndio hivyo. Malengo yangu mimi, kazi yangu ni barabarani tu.
Wengi wa madereva wa bodaboda wanajivunia kufanya kazi hii wakidai kuwanufaisha katika maisha yao ya kila siku.
Kwa jina naitwa Rogers Jokibed Sukigwa. Bila bodaboda, kutokana na mimi sikusoma, sina ajira yoyote serikalini, kwa kweli kipato changu kingekuwa chini sana. Nafikiri na hatua yangu isingefikia hapa nilipofikia. Sioni kazi nyingine ya kufanya tofauti na bodaboda, kwa sababu tayari hii ni kazi nimeshaizoea na ni kazi nimelizika, inanipatia kipato cha kutosha. Familia inapata chakula kutokana na hii bodaboda, hata ndugu wengi wanapokea misaada kutokana na hii bodaboda ambayo ndio naifanya kama kipato changu katika maisha.
Mimi naitwa Twalibu Amduni Hashim. Nimejipangia ndani ya miaka 3 au 4, kama ni hii pikipiki yangu nitakuwa nayo, na mimi mwenyewe Mungu akinipa uzima naweza hata kuwa na nyumba yangu, lakini hii pikipiki ndio chanzo changu cha maisha mimi mwenyewe. Sasa hivi nimeweza kununua kiwanja hapo na ninye gesi. Sasa hivi nimeweza kununua pikipiki ya pili.
Usafiri huu unaonekana kuwa wa muhimu zaidi kwa wateja ambao wanapendelea kutumia, kama Bi Priska Mrisho Mwendo akinidokeza siri ya kupendelea kutumia usafiri huo.
Usafiri huu mimi nautumia kila siku na ninaweza kutumia kwa siku hata mara 4. Naona bodaboda ni rahisi zaidi na ni muhimu kwa sababu ya bei nafuu, kwa sababu nikichukua bodaboda shilingi 1000 au 2000 inakuwa ni vizuri zaidi kulingana na kipato ninachopata mimi, na ni usafiri wa haraka, kwa sababu nikichukua taksi, kwanza kabisa kama tukikuta kwa mfano labda kuna msongamano njiani, itabidi isimame, lakini pikipiki ina uwezo wa kupenya na ikanifikisha kwa muda mwafaka.
Kwa kuhitimisha, na rejea kwa dereva Bi Maria ambaye anadai swala la usalama barabarani kwake ni kipaumbele cha kwanza.
Hata kama hauna abiria, hilo la element ndio la kwanza kuvaa. Kwanza inatakiwa abiria anapokaa umpe element. Akikataa achana naye. Sio unaweza ukakuta mtu ana element ameweka zote kwenye pikipiki hajavaa. Sasa kama unakuwa na element mbili alafu hauvai zote ziko pale zinafanya nini? Kwanza inatakiwa uangalie mambo ya barabarani, alafu uogope kile kitu cha moto. Unajua ukishaogopa kitu cha moto kuna vitu ambavyo unaepukana, lakini ukikizoea kuna vitu ambavyo kinakupa sana ambao sivyo. Kwa hiyo inatakiwa uviheshimu.
Ni mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza.
Kama hivyo ndivyo Mary, je, mamlaka zinazohusika zinawajibika kuifanya kuwa shughuli salama na kunufaisha watu wengi zaidi? Maelezo yanatolewa hapa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga katika mazungumzo yake na mwenzangu Mary Goretti Richard.
La kwanza kabisa ambao tunafanya ni swala la utoaji wa elimu, kwa sababu kwa sasa kweli utaona kwamba hizi ajali za pikipiki zinachangia karibu asilimia 25, yani kama robo ya ajali zote zinazotokea nchini. Utaona kwamba idadi ya pikipiki zilizoko ni nyingi sana, na ukaguzi au udhibiti ambao tunafanya tunagundua kwamba idadi kubwa hawana hata leseni, na kama hawana leseni na maana hawajapata mafunzo, kwa sababu ili upate leseni lazima upate mafunzo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tunashughulika sana swala la elimu kwa kushirikiana na vyuo vya udereva katika kufundisha hawa madereva wa bodaboda. Lakini la pili ambalo tunafanya sasa tunakuja sasa kwenye usimamizi wa sheria, kwa sababu unaweza kumfundisha mtu bodaboda lakini bado akavunja sheria, hatavaa kofia ngumu, atapakia abiria zaidi ya mmoja, atapita taa nyekundu na vurugu mbalimbali ambazo wanafanya kupita kuovertake kushoto na kulia. Sasa tunafanya sasa la kusimamia sheria.
Dereva ambaye hana leseni, hasa huyu mwendesha pikipiki, anapata wapi nguvu ya kuingia barabarani bila kuwa na leseni?
Tulipokosea haswa ni hasa wamiliki au ambao wanafanya hii biashara, baadaye ya kununua pikipiki labda anunua 20 30, atafute wale vijana awapeleke shule wapate leseni, awape hizo pikipiki, au atafute bodaboda ambao wana leseni ndio awape hizo pikipiki. Halikufanyika. Kwa hiyo ndio kosa ambao tumefanya.
Kinachoonekana jeshi la polisi na waendesha bodaboda wamekuwa katika mvutano sana sana wakati wa kutekeleza majukumu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa nini kumekuwa na mvutano?
Mvutano unaweza kusema ni kweli upo, hasa katika swala zima la utii wa sheria bila shuruti, lakini vinginevyo bodaboda kama watafuata sheria hakutakuwa na mgongano kati ya jeshi la polisi na bodaboda. Kama ambavyo tunasema katika kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, tunasema hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri kwa bodaboda wote.
Ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga akikamilisha mazungumzo yake na mwenzangu Mary Goretti Richard. Katika kuhitimisha makala hii, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, pamoja na kutoa takwimu za ujumla za ajali za barabarani nchini Tanzania, anahimiza hapa uwajibikaji katika kutumia barabara na kupunguza ajali zikiwemo za bodaboda.
Makundi yote ya watumiaji wa barabara yana wajibu mkubwa yanapozitumia barabara zetu. Makundi haya ni pamoja madereva, watembea kwa miguu, wapanda pikipiki na baiskeli, wasukuma mikokoteni, abiria na kadhalika. Ikumbukwe kuwa wajibu wa kuzuia ajali za barabarani ni wa kila mtumiaji wa barabara na sio serikali pekee. Tutambue kuwa wote tunawajibika katika kupambana na kuzuia ajali za barabarani. Hivyo natubidi tushirikiane kuelekezana na kumuonya kila mmoja wetu anapovunja sheria na kanuni za usalama barabarani.
Hayo ni maelezo ya naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni wakati wa uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani iliyofanyika kitaifa hivi karibuni mkoani Geita. Msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo kuhusu ajali za bodaboda, tukiuliza mamlaka zinawajibika ipasavyo kudhibiti ajali za pikipiki maarufu kama bodaboda. Jina langu ni Mary Goretti Richard, nilikuwa na mwenzangu hapa Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza.
Yusuf Mazim.
Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kutoka hapa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,